Kwa hiyo kama kuna mfanyakazi alipelekwa nje kati ya mwaka 2018 mpaka sasa, alienda isivyo kihalali na alitoroka ama alitoroshwa na hao ambao walikuwa wanaendeleza hiyo biashara isiyo halali. Sasa hivi tumefanya maamuzi yafuatayo kama serikali. Kwanza, tumetengeneza mwongozo mpya. Mwongozo mpya utakao wawajibisha haya makampuni ambayo ni mawakala wa huduma za ajira nchi nzima. Wanatakiwa kufanya nini katika kuwaunganisha Watanzania na masoko ya ajira huko nje. Wakati natoa maelezo yangu nilisema hivi, sisi Tanzania tunashindwa wapi? Kwa nini wafanyakazi wanaotoka Tanzania kwenda nje ni hao domestic workers zaidi, hao wasichana tunaowasema? Na nilipokutana nao waliniambia niyo ni kweli tunawachukua Njombe sijui wapi wapi. Nikasema kwa nini tunawapeleka hawa ambao hawana ujuzi? Kwa nini tusipeleke Watanzania wenye ujuzi kukawa na tija? Lakini hata hawa mabinti tunapowapeleka, kwa nini tusiwape kwanza training? Kwa nini hawa mabinti kama wanaenda kufanya kazi za domestic work kupika, kwa nini wasisome kwanza VETA halafu wakawa na cheti? Akiwa na cheti akienda kule ataheshimika. Lakini unapompeleka tu hana ujuzi wowote, hana cheti chochote, ni rahisi sana kunyanyasika na kuingia katika maisha hatarishi na kazi ambazo hazina star. Kwa hiyo tumechukua hatua, tumetengeneza mwongozo mpya. Lakini tunakokwenda tumeamua sasa tutakuwa tunapeleka wafanyakazi kwenye nchi ambazo tuna mikataba nazo kusudi tuelewane. Nimesema hapa kwa mfano Qatar tuna mkataba nao sasa hivi nchi na nchi. Kwa hiyo tukipeleka chini ya mkataba ambao ni makubaliano bilateral agreement kati ya Tanzania na nchi hiyo, tuna uhakika wale wafanyakazi wetu watakuwa salama. Kwa hiyo tumefanya hayo maamuzi na tutaanza sasa kuyapekua vizuri ipasavyo makampuni haya ambayo ni mawakala wa huduma za ajira, ili tujue kila kampuni inafanya nini, iko wapi na inataka nini. Na kikubwa katika hayo tunataka hizo return, taarifa ambazo ni return. Hivyo ulichukua wafanyakazi 100, wako wapi? Ulituambia mkataba unaisha baada ya mwaka mmoja, huu ni mwaka wa tatu, hakuna taarifa yoyote. Umewaacha wapi? Wanafanya nini? Kwa hiyo kwa kweli tumechukua hatua za kutosha. Lakini nimeamua kufanya mabadiliko ya sheria hiyo namba 9 ya mwaka 1999 ili ilingane sasa na mazingira tulionayo ya utafutaji wa kazi na uunganishaji wa wafanyakazi.